Alafu wewe unawacheki kwenye CCTV, unasema hebu ambie wasimame hao vijana hapo. Wakisimama sasa, tulikuwa nao free church hao eh. Unakumbuka, unajua mtu akikufanyia ubaya, yani kuna sehemu vichwani unajiandika hadi herufi, unakumbuka kila kitu. Wakitokezea unakumbuka hadi kauli walikuwa wanazozisema. Mimi wana walioko wananizingua maisha mabovu, nakumbuka hadi kauli. Kuna mwanangu mmoja anaitwa Steve kule mtaa Mkamba Temeke, alininyima wali, nakumbuka mpaka leo ni wali. Unaweza kusema pastor, unakumbukaje ulinyimwa wali? Sio ile ya kunyimwa kwamba labda, yani unajua kuna ule wali unauona alafu anakuambia tumemwekea Steve. Mimi nina njaa natetemeka. Huyo Steve anarudi, nikaenda nikamwambia ndugu yangu Steve, naomba unisaidie. Yani nina njaa. Steve akaniangalia namna akasema, nyinyi mnakuja mjini kichwa kichwa. Yani namkumbuka Steve mpaka haya maneno. Ashukuriwe Mungu. Steve yuko hai na mimi niko hai. Steve yuko Kiwalani, kama anafuatilia ibada anajua. Yuko kule Kiwalani sasa hivi. Ukimuona Steve utakataa kama ndio yule mimi nilikaaga kwao na akaninyima wali. Sijui kama mtu anaelewa. Najaribu kukufundisha mwanangu uelewe ya kwamba yako manyanyaso unayapitia sasa hivi ni mbingu zimeruhusu uyapitie ili utengenezeke kuwa mtu fulani sehemu. Kuna wakati, ndio maana mimi moja ya maumivu nilionayo ni kumuona kuna mtu ana struggle na vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wangu. Nitapambana kwa akili zote niguse maisha ya huyo mtu kwa sababu najua nilikopita. So Mungu anakupitisha huko ili uwe msaada huko mbele unakoenda. Ubarikiwe mwanangu. Sasa mwana wa Mungu ulioko hapa, ukipita kwenye hivyo vitu hutaki kuishi hayo maisha. Kwa sababu tu unajua mimi nina neema fulani, unataka iwe tu kuruka tu kutoka pa ufike pale pa. Kwa sababu hujajua hapa Mungu hawezi kuruhusu ufike pale, ndio maana unasubirishwa.